Leo nimehuzunishwa sana majira ya saa 1, nimepata salamu zilizonitia unyonge kidogo. Nikaona nami nichukue fursa hii kusema machache. Kati ya haya ninayosema machache yanaweza kawa na msaada kwa wenzangu Watanzania na wasio kwa Watanzania, kwa sababu T.R.Msigwa anaonekana Tanzania na nje ya Tanzania. Dada mmoja anaishi na mumewe, ndoa yao takriban ina umri wa miaka 2 na kitu. Mungu amewajalia uzazi, kwa maana ujauzito. Kawaida ya sheria za Tanzania au taratibu nyingi, mtu anapokuwa mjamzito anatakiwa kwenda kupima afya yake. Kabla mimba ina mwezi mmoja, mama yule alikwenda kupima akagundulika negative. Baada ya miezi 2 kwenda kupima akagundulika positive. Mumewe wanaoishi naye kama mke na mume hakugundulika na maambukizi yoyote yale. Mwanaume akaja juu kwa kumshambulia mwenza wake kwa kumuona ametoka nje ya utaratibu na hatimaye ameleta madhara ndani ya utaratibu. Mwenzake anaapa hajawahi kuvunja utaratibu, akiheshimu ndoa yake na akiomba ndoa yake iendelee. Lakini mwenzake anaona mwenzake amekeuka utaratibu, ndiyo maana ameathirika, yeye hakuathirika. Mwanamke katika harakati za kunusuru ndoa yake akaingia kwenye YouTube. Kuingia kwenye YouTube akakutana na T.R.Msigwa. Bahati nzuri namba ya T.R.Msigwa ipo kwenye Google, mitandao yote ya kijamii. Majira ya saa 1 na dakika chache, saa 1 kasoro dakika chache, akanipigia simu akanielezea kesi hii. Ana amani, T.R.Msigwa, unanisaidiaje niweze kuishi na furaha kwenye ndoa yangu au kunusuru ndoa yangu? Nikajiuliza na nikamuuliza imani yake, akanambia yeye ni Mkristo au wao ni Wakristo. Kwa nini nimeuliza? Nimejiuliza maswali mawili madogo. Kwa nini baadhi ya binadamu wanapopata misukosuko wanashindwa kumsubiri na kumtegemea Mungu? Wanapopata furaha huona ni akili yao na ujanja wao, si uwepo wa Mungu? Kwa sababu kama ni matatizo yametokea, ilikuwa wajibu wao washirikiane kutafuta ufumbuzi huku wakimwelekea Mungu wao kwa mujibu wa imani yao, ili waweze kuvuka mtihani uliowakabili ndani ya familia yao. Lakini mmoja amekuwa na moyo mfinyu, kwa maana dhaifu, ameona njia bora ni kuachana na mumewe na mkewe ili kutafuta utaratibu mwingine. Lakini swali la kujiuliza ni moja tu. Kama uliwahi kupika maharagi kwa kutumia kuni, wakati unapuliza moto ukuni mmoja ukakutoa machozi kwa sababu ya kupuliza, una hakika gani utakayekutana naye au una hakika gani ukuni mwingine utakaoweka kwenye jiko hautokutoa machozi? Unaweza ukamdharau mwanamke huyu ambaye kaka hapa kwa mujibu wa imani yake hakutoka nje ya utaratibu wa ndoa yake, amepata maambukizi ya virusi vinaoleta ukimwi, ukamuacha. Swali dogo la kujiuliza, huko unapokwenda una hakika uko salama? Au una hakika utakaa salama? Lazima tujifunze kuvumilia changamoto zinazotukuta katika mahusiano, tuwe na uwezo wa kumwelekea Mwenyezi Mungu ili atupe njia madhubuti ya kutatua changamoto zinazotukabili.
Na uwezo mtu mwenye uwezo makini au mwenye akili, mwenye matumizi sahihi ya akili huwa akimbii matatizo, huwa anatafuta njia bora ni ipi ya kutatua changamoto iliyomkuta na kuweza kuwa na njia nzuri zaidi ya kufikia katika lengo analokusudia. Leo mama huyu ni mjamzito. Mungu akimjalia akajifungua salama, kama mwanaume ataendelea kuwa na msimamo wake wa kuachana na mwanamke huyu, tafsiri yake mtoto atakayezaliwa atakuwa hana malezi ya baba, atakuwa na malezi ya mama. Vema mama aweze kumlea mtoto wake. Akishindwa kumlea mtoto wake, tunapata watoto wa mitaani. Mtoto atatafuta njia yoyote ya kuendesha maisha yake. Ndio maana leo kwenye daladala unakuta vijana wadogo, kwenye sehemu unakuta vijana wadogo, unajiuliza mtoto huyu amezaliwa na nani, mzazi wake yuko wapi? Unakosa jawabu. Moja ni hii ya baba kuona njia pekee, kwa sababu mama amepata matatizo, basi kuachana naye na kutafuta utaratibu mwingine na kusahau mema yote waliofanyiana kabla hawajaoana na hatimaye wameoana na safari ya maisha ilivyokuwa takriban miaka 3 ya ndoa yao. Nimeyasema haya kwa sababu kuu mbili. Jana wakati nasoma kwenye mitandao, mkuu wa kiongozi wa taasisi ya kupambana na virusi Tanzania amesema vijana takriban wenye umri wa miaka 15 hadi miaka 24, takriban ni vijana 200 wanaopata maambukizi mapya. Tafsiri yake, kila kukicha mzigo unaongezeka, mzigo unaongezeka badala ya kupungua. Kuna kila sababu ya wazazi kukagua wametereza wapi. Kuna kila sababu viongozi wa dini kutizama mchango wao kwa waumini wao ni upi.